Kwa kweli suala la saratani Zanzibar, kama tunavyojua kwamba kuna maradhi, kuna wimbi la maradhi yasiyoambukiza. Yasiyoambukiza kama kisukari, maradhi ya moyo, maradhi ya saratani na mengineyo. Lakini hasa Zanzibar yanatusumbua sana ni haya matatu sana kabisa: maradhi ya saratani, maradhi ya moyo, maradhi ya sukari na pressure yanasumbua sana. Sasa sisi tunafanya kazi ya kuangalia kila upande kuweza kurekebisha. Kwa sasa hivi tumejikita sana katika sehemu mbili. Kwanza kwenye maradhi ya moyo, kwa hivyo tunatayarisha kujenga kituo cha maradhi ya moyo ambayo tutakuwa pressure na mambo yote na moyo. Lakini vile vile tunajitayarisha katika kujenga kituo cha maradhi ya saratani ili tuweze kutibu maradhi haya angalau kutoka ile mtu anapata maradhi ya stage 1, stage ya kwanza, ya pili na tatu, inatibika maradhi ya saratani. Kwa hivyo tuweze kutibu maradhi hayo, lakini vile vile kujaribu kufanya screening, yani kupita katika kila mahala kuwacheki watu afya zao. Na naomba wananchi wote, tuna program tunatayarisha hiyo ambayo tumeshaianza. Tumeanza Kidimni, mwezi huu tulikuwepo pale Fuoni Kibondeni, hii itakuwa inaendelea. Tunaomba wananchi wote tunapenda kwenda kufanya masuala ya screening ama masuala ya utafiti. Kwa hivyo wananchi wajitokeze ili wapimwe afya zao. Katika vipimo vile tunagundua mna wagonjwa wa saratani ambao wenyewe hawajijui, kuna wagonjwa wa pressure, wagonjwa wa kisukari hawajijui, lakini baada ya kufanya vipimo tunagundua kama maradhi hayo na tunapeleka Mnazi Mmoja kwenda kupatia matibabu ya ziada. Kwa hivyo kwanza hilo tujue, lakini mipango ya serikali tunajitahidi sana kuona kwamba kwanza tuna hifadhi wa watoto wetu wari wasipate maradhi ya mlango wa uzazi. Kwa hivyo tunachajihisha kwamba chanjo, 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 chanjo kwa watoto wetu wari wapatiwe chanjo ya kuzuia saratani ya kizazi. Hiyo jitihada ya mwanzo. Jitihada nyingine, tumepata msaada kutoka kwa rafiki yetu yule Alfalasi, ameshanunua mashine mbili za kufanya utafiti wa maradhi ya kensa au saratani ya matiti kwa kina mama, ambayo inatusumbua sana. Katika maradhi ya kensa ilipo hapa Zanzibar ni saratani ya matiti, saratani ya tezi dume, unasikia, saratani ya mapafu na koo kutokana na uvutaji sigara na tumbaku kwa muda mrefu. Lakini saratani ya matiti, wengi wanaokuja hospitali tayari ishafikia hatua ya tatu, inakuwa ni gharama kubwa na ni shida sana kuweza kumtibu mgonjwa kama huyo, lakini maumivu yanakuwa makubwa sana, makali sana. Kwa hivyo zikifika mammogram mbili hizo, moja moja Mapemba, tutaweza kuwafanyia wanawake wote utafiti na kubaini mapema ugonjwa wa saratani. Ukibaini mapema utaweza kutibu mapema. Kwa hivyo yote ile kwamba akihisi ana mabadiliko katika mwili wake afikie katika hospitali yetu tuweze kumfanyia utafiti kuona kwamba je, kongosho, sijui matiti, koo, maini, tezi dume, tupate kuwashughulikia. Lakini serikali imejidhatiti kufanya kazi hiyo. Kwanza tuna nia ya kujenga kituo maalumu cha maradhi ya saratani ambacho ndani yake kutakuwa na vifaa vyote tiba vya kuweza kufanya uchunguzi kwa wagonjwa wa saratani, lakini vile vile tuweze kufanya dawa hapa hapa bila kwenda nje ya nchi au kwenda Tanzania bara. Tutaanza mionzi ya kawaida mpaka mionzi mikubwa kuona kwamba tunatibu watoto hapa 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 Zanzibar. Hiyo ndio lengo la serikali. Kwa sasa tutaanza masuala ya screening, na naomba kwamba wananchi tushirikiane, mnapoitwa msikatae, njooni mapema sana. Kugundukana maradhi ya saratani yanatibika.
Nakushukuru.
Asante.